Ifate mkondo wake.
Hivi mbona umekasirika sana? Kuna lingine tofauti na hilo?
Hapana, mimi nimejaribu tu kuongea kama kutoa ushauri kwa sababu unajua hii tabia anaweza kawa anaifanya kila siku ni endelevu. Sasa fikiria kwa mfano mimi sasa hivi ndo ningekuwa nimekuja na mama, alafu tukaiona ile picha pale, unahisi mama anakuchukuliaje? Sana kushusha thamani. Kwa sababu mama anategemea kama wewe ni mtu wa maadili, unajiheshimu, basi anaamini hata watu wanaokuzunguka basi pia wanakuheshimu. Kwa hiyo kiasi kwamba angeona hii picha, ana kama mama asingependezwa na hicho kitendo.
Sawa. Basi kama kuna kosa lolote hapo nisamee mimi. Lakini kwa jinsi alivyonielezea Bwana Rashidi kwamba yule ni mwanamke wake na anampenda sana, ndo roho yake. Na kiukweli mimi pia nashukuru juu ya yule mwanamke kwa sababu namuona Rashidi kidogo kachangamka, kabadilika badilika kidogo eh. Na nafikiri anaweza akawa ndio yule mtu ambaye nikwambia anamsumbua sana Rashidi. Kwa hiyo naona sasa hivi mambo yao yamekaa sawa. Rashidi tutamwona na furaha yake kama kawaida eh. Au sio? Unapenda kumuona shemeji yako anacheka eh? Ndo yule anayemfanya apate furaha. Ndo yule wifi yako.
Wivu ushaanza kuniingia ujue. Oh, nishapenda hapo. Sasa wewe kama kila kitu mimi nakipata. Sasa nipaparike na hivi chechede vya nini hivi? Wewe nitulie tu kwa mama hapa.
Umeona eh?
Mambo yaishe.
Nakukubali sana. Nakukubali sana mpenzi wangu.
Mimi najua hilo. Ah, basi sawa, mimi naona sasa wewe ungetangulia nyumbani. Mimi nakuja.
Moze. Tumetoka vizuri benki. Eh? Leo unakuja unafika hapa unasema unataka kwenda nyumbani sio nini lakini Moze, mbona unataka kuniangusha? Mbona jamani?
Nisikilize lazizi wangu. Tangulia nyumbani. Mimi kuna sehemu naenda, nataka niende pamoja chap. Narudi sasa hivi.
Ila Moze ndio ulivyo. Yaani unapenda sana kuniondoa kwenye hisia zangu, hata sijui kwa nini mpenzi wangu. Basi sawa, sijakataa. Nisindikize mpaka nyumbani.
Ah. Yaani sasa swala la kwenda mimi mpaka pale, huyo mtu ambaye namuwahi nitakuta kashaondoka.
Bibi sio kweli.
Nitakosa hela. Nisikilize mpenzi wangu, nisikilize.
Hapana bana, hem nipeleke mwenzako mimi, nisindikize bana, hem acha masiala yako, mimi sipendi. Alafu Moze unapenda sana, yaani mimi kila siku mimi nikisema hivi wewe unapindisha hivi. Ah, unaona sasa tumetoka benki vizuri, umeshapata hela, unasema tena unataka kuondoka. Hivi manake nini? Unanionyesha picha gani mpenzi wangu? Mimi sitaki bana.
Nisikilize basi. Nisikilize sasa, nisikilize. Huyo mtu ambaye naenda kumwahi sasa hivi ni mtu wa maana sana kwangu. Ni mtu ambaye tumepanga dili kubwa la hela ndefu.
Kwa hiyo bibi, mimi sio mtu wa maana, si ndio?
Ah, wewe ni mtu wa maana. Lakini kuna mtu wa maana na kuna mtu wa maana na nusu.
Naomba nisindikize nyumbani tafadhali, naomba nisindikize nyumbani.
Naomba kuwa mwelewa basi. Wewe kwa nini unashindwa kuwa mwelewa mpaka tutumie sauti za ukali? Ah. Mimi nikwambia nina haraka.
Jamani, mimi njaa inaniuma. Nyie hamsikii njaa?
Utakuwa na minyoo wewe.
Wa Kevin, kuna jambo moja naomba unisikilize rafiki yangu. Unajua siku mbili zilizopita ulikuja ofisini uko popo sawa kabisa. Na nilipojaribu kukuuliza shida nini ukashindwa kunijibu. Naomba unijibu tatizo lilikuwepo nini?
Hamna kitu ndugu yangu. Ni hali ya kawaida tu. Unajua si binadamu muda wote hatuwezi kuwa sawa. Muda mwingine tunakuwa na mawazo yetu. Unatakiwa upate distance ya kufikiria.
Unajua kwa sababu gani nimekuuliza hivyo? Kwa sababu mimi, wewe, Vai, humu ndani tunaishi kama familia. Tatizo lolote likijaribu kukukuta wewe, jaribu kutushirikisha na sisi. Kuna kipindi bosi aliingia akakuta upo sawa. Ulivyotoka tu akaniita ofisini kwake na akajaribu kuniuliza, rafiki yako kimemkuta kipi? Sijui unanielewa? Lawama zako zote bosi akaja kulalamikia mimi. Akawa ananiuliza, kuna mbi, ndugu yako ana shida gani? Mimi nikamwambia bosi, sielewi chochote. Ndio maana leo hii nimekuacha siku zote mbili, na ndio maana leo hii nakuuliza shida nini ndugu yangu?
Na mambo yangu naenda kuyafuatilia.
Mpenzi wangu, jua yani mimi unaniumiza ujue. Eh? Na mimi pia nina nafasi yangu. Naomba nisindikize nyumbani baby.
Jamani, kuwa mwelewa.
Hebu kuwa muelewa. Hivi niongee lugha gani unielewe? Tangulia nyumbani, kabandika sufuria la ugali, mimi nakuja. Shida nini?
Unapenda sana kunikwaza. Au kwa sababu mimi nakupenda mpenzi wangu.
Ai, jamani. Yaani wewe kwa kulalamika wewe, kwa kulalamika wewe.
Lazima nilalamike baby, mimi natumia mapenzi yangu, natumia wakati wangu. Mimi nakuhendo. Mimi naumia kwa ajili yako.
Sasa Kwa hiyo jamani, yani wewe una mapenzi ya kizamani yale ya kizamani.
unataka nini?
Sijui ya kumbi kumbi yale. Kumbi kumbi na bwana wake. Bibi mbele, bwana nyuma. Wewe ndio unataka mapenzi yao ya zamani. Mimi ni kijana.
Sasa ukiwa kijana kwani mimi na uzee gani hapo?
Una uzee gani wewe? Una mapenzi ya kizamani?
Ndio sasa mapenzi ya kizamani unataka.
Unataka tu tunafuatana tu, tunafuatana tu.
Ndio raha. Ndio maana watoto siku hizi hamkai na wanawake kwa sababu mnapenda sana mambo ya nani ya haraka haraka nini?
Sisi tunapenda private.
Ah, mnapenda private. Kwa mimi kunipenda unapenda private.
Bwana wewe, Bwana sitaki kelele.
Unataka nikuruhusu, si ndio?
Sitaki kelele. Sio mpaka watu wapite hapa waone mimi na wewe tunazozana. Kumbuka mimi na heshima zangu. Au umeshasahau hilo?
Kwa mimi sina heshima zangu.
Kaa hapo hapo.
Moze. Moze.
Alafu Kevi, si hatujazoea kukuona hivyo. Ndio maana tunapoona utofauti lazima tukuulize. Na wewe Kunambi. Kwa bosi amekuita umeshindwa hata kuja kunifikishia mwenzio nakaa, kumbe najua humu ndani hakuna mchele tumekaa, kumbe una mchele super namna hiyo unashindwa kunifikishia.
Vai. Unaembea sana.
Ashuolo, kwa hiyo nisiulize.
Sio kila jambo la kutaka kujua. Na mambo mengine yakupite. Usipitwe na jambo. Mtu fanye kazi.
Shida Kevi, upendi kuambia ukweli.
Hata kuolewa huwezi kuolewa wewe. Muda wote uko busy na mambo ya watu. Yaani ukisikia jambo la mtu paka ulijue. Jambo la mtu paka ulichimbe chimbe ulijue.
Sasa habari za kuolewa
Utakuja kujua na visivyojulikana.
Sasa habari za kuolewa zinaingilianaje? Usiambie ukweli wewe nani? Asala la Kunambi mwambie sipendi. Tuongee masuala mengine.
Sio makosa yako, kimo kinachangia.
Sema Vai ni
Uvae hata sentimita 10.
sema Vai mwenyewe kuna muda mwingine hivi. Yaani unapugumia usho sana. Jambo la mtu unapenda sana kulishikia bango. Kuna vitu vingine viache basi vikupite kama mtoto wa kike.
Umeona? Umeona?
Anazingua sana huyo.
Kwanza hivi urefu wako ni futi ngapi?
Kwa mmeamua kunichangia sio?
Sio tunakuchangia.
Wewe futi ngapi?
Yanawahusu.
Futi ngapi?
Yanawahusu, urefu wangu unahusiana nini? Hata ningekuwa mfupi kama kikombe cha kahawa kina.
Ah, tujue urefu wako ndo tuanze kujadili.
Kwanza alipofika ofisini kujaribu kumuuliza, nani aliyomshauri kuvaa hii miwani?
Kunambi sipendi.
Basi tuendelee na kazi.
Ni devu ile kabla za chooni.
Tushakuzoea utu vitabu wewe. Kevin, sikiliza sasa. Sasa hivi jambo lolote litakalokutokea, liwe baya liwe zuri, jaribu kutushirikisha. Sisi ndo familia yako.
Wewe labda nitajaribu kushirikisha lakini sio huyu.
Hello baby. Makasirika.
Hivi wewe mwanaume unanichukuliaje mimi? Muda ambao mimi nimekaa hapa na upoteza, ningekuwa sasa hivi nafanya mambo yangu, ningekuwa kwanza naingiza hela. Lisali 1:30 unaniweka mimi hapa najicholesha. Wewe uko unafanya nini mpaka ukachelewa?
Yaani mpenzi wangu ungejua changamoto unazozipitia. Yaani ungejua, ungekuwa unanisamehe tu kwa kweli. Yote hii inahangaika kwa ajili yako. Eh?
Sasa changamoto ni za kwako. Mimi zinahusiana nini? Kimfano,
Si ndio kama hivyo changamoto za kupata hela ndio nilikuwa nahangaika kwa ndio maana nimechelewa.
nisikilize. Mimi na wewe sitaki tugombane. Nitakuvunjia heshima sasa hivi. Habari za kunichoesha mimi sitaki, sawa? Mimi ni blandi. Unanichosha chosha usho wewe. Nitakukorofisha sasa hivi, unajua akili zangu.
Haya basi, haya basi basi basi. Lishaanza vuvuzela hapa. Hatumalizi. Mimi nishapata hela hapa nimekuletea. Shika hizi hapa.
150,000 zimetimia.
Hesabu.
Hesabu mwenyewe. Mimi habari za nusu take.
Ziko sawa bwana, chukua. Mimi nikudanganya nini? Mimi nikikuahidi kitu nimekuahidi. Nisamee tu mpenzi wangu, mambo ya foleni na nini ndio maana nimechelewa kufika. Njoo, ngoja kwa njoo kwanza mpenzi wangu, njoo kwanza.
Nini unataka kunivulisha nguo hapa barabarani?
Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi?
Unataka nini? Unataka nini?
Sasa nimekuletea hela tayari, tuendelee na safari yetu.
Sawa, hela ushanipa. Muda ambao umenipotezea ni muda ambao mimi ningetakiwa niende huko nikatafute zangu hela. Kwa kuwa umenichelewesha, mimi na wewe tuachane tu hapa.
Baby, yani nimevaa nimependeza hivi ili tutoke afu inakuwa hivyo tena.
Sasa kwa leo nipo off mood. Sijisikii kwenda popote.
Ah. Usinifanyie hivyo bwana.
Ipo hivi, siku nyingine ujifunze kupitia hiki cha leo ulichonifanyia.
Ah, Tina, Tina, njoo Tina. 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 Da. Aisee, wewe mpenzi wangu ni kisilani aisee. Da. Hamna shida, tutakutana kwenye hela tena. Utaniomba. Eh.
Moze, samahani. Nakuomba. Ndani mtoto wangu yupo. Naomba nenda afu baadaye nitakupigia simu. Akiondoka tu mimi nakupigia simu.
Sasa wewe kama ulijua mtoto wako yupo hapa ndani, kwa nini usingenitumia message ama kunipigia simu? Mimi niendelee na mambo yangu. Kwa nini unanisumbua?
Moze, sikiliza. Sasa unajua nini? Yaani akijua itakuwa shida. Yule ni mtoto wangu mimi. Kwanza haya mambo yanaenda taratibu. Mimi nakuomba tu nenda mpenzi wangu. Nenda. Mimi nitakupigia simu.
Hata kama mimi mwenyewe sitaki vile vile watu wajue kama na mahusiano na wewe. Sitaki watu wajue. Kwa hiyo sasa huyo mwanao huyo akiondoka, asipoondoka, sitaki unitafute. Sitaki nione simu yako, sitaki nione message yako. Niache.
Moze, jamani mbona mtoto anataka kuniharibia mambo yangu? Tuseme ndo nishaharibu wao.
Mama, mbona nasikia kama unazozana na mtu?
Ah, Si wazo taka.
Unaongea naye kwa wapi?
Amechukua taka alafu hata hajachukua vizuri. Mimi namwambia anakuwa mkali. Haya, nawe unaenda wapi?
Mama, mimi natoka mara moja, kuna sehemu naenda.
Lina, umerudi hata nusu saa haijafika. Halafu tena unasema unaondoka tena.
Sasa mama, unataka muda mwingi mimi niwe nashinda tu ndani, unataka ya dunia mimi sasa hivi yanipite, si ndio? Yaani inabidi nitoke mamangu, yaani mimi niende nikaangalie kwa vitu vipya, nikaangalia hata gari jipya, nikaangalie simu mpya. Unataka tu muda wote nikage ndani, mimi nimekuwa utumbo ah mama. Alafu unajua kaa ukijua mimi na wewe tofauti umri. Mbona wewe mwenyewe unatoka toka kila siku? Sasa mimi ndo napanga kutoka.
Sasa mimi nitukose na mambo mengine.
Mimi na mambo mengine.
Wewe umezidi.
Sasa mimi bado binti binti.
Haya sasa hebu niambie. Unaenda kwa sponsor, unaenda kwa Kevi au umepata chimbo jipya?
Nenda kwa Kevi.
We. Inaelekea huyo Kevi huyo kapo 100% kwa 100.
Ah, ushaanza mama. Naondoka bwana.
Wacha we. Sawa, basi naomba kuwa makini. Alafu mwambie anitumie hata 100,000.
Mama umeshaanza. Yaani unapopenda pesa kama wewe ndio una kiwanda cha kutengeneza.
Sasa mimi nimeanza nini? Na ukichelewa kumwambia, mimi namwambia mwenyewe.
Lakini mimi naona kwani hata tusinge request mpaka tunatembea tunaungua na jua mpenzi wangu.
Lakini mbona ni hapo mbele tunafika sasa hivi? Wasiwasi wako ni upi?
Waone nimetembea tu hapo dakika 2 miguu yangu ishachafuka hivi. Yaani nimekuwa kama sijaoga.
Inabidi tufanye mazoezi.
Ah, tuachane nao mpenzi wangu. Unajua Rashidi, mimi nimekumisi. Yaani nina kiu na ubalako. Yaani nataka siku ya leo tutumie siku nzima. Yaani nimekumisi mpenzi wangu mpaka hapa nilipo sijiwezi. Yaani usiku nahangaika peke yangu afu mpenzi wangu yupo. Kwa hiyo mimi nimekumisi. Sasa hivi kwanza umebadilika, utenge muda na mimi wa kuonana mpenzi wangu. Yaani sasa hivi sijui hata umekuwaje Rashidi wangu. Yaani Rashidi wangu yule ambaye nimemzoea mimi, sio hata sasa hivi. Yaani sasa hivi unijei kwa chochote kile.
Tina, mimi nadhani kwa ajili ya maandalizi ya harusi tu mpenzi wangu. Na maana muda mwingi naona nipo busy sana. Unajua ukijikeep busy sana swala la majukumu, labda majukumu fulani. Kwa hiyo kuna muda masuala ya kufanya mapenzi labda nini, huwa nasahau kabisa, si unajua?
Rashidi, usiseme hivyo unaniumiza. Usiseme eti kwamba mapenzi sijui tuweke pembeni kwanza afu sijui shughuli nitombele. Mimi najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya. Yaani naona kama unipendi vile au na mwanamke mwingine.
Tina, huko unafika mbali mpenzi wangu. Naona mwanamke mwingine yupi labda kwa mfano. Nafikiri unafahamu mwanamke wangu mimi ni wewe tu. Ila sasa hivi ni kwa sababu ubize wa ile shughuli ya harusi ya kaka yangu. Ingekuwa labda sio hivyo, mimi sidhani kama ningekosa muda kuwa na wewe.
Kwa hiyo naomba tuvumiliane, changamoto ndogo ndogo tu hizo. Mimi nafikiri tutazimaliza. Acha kuwa na wasiwasi basi. Ni wa kwako.
Rashidi, Rashidi mpenzi wangu, kwenye mapenzi hamna ubize. Yaani wewe mimi nahisi unanichezea wewe, unipendi. Haki ya Mungu. Ungekuwa unanipenda, hey, kwanza hapo ungekuwa unashangilia. Hey, Tina kaniambia tuende huko kwa nimisi. Hivi kweli mwanamke anapata wapi ujasiri kwamba eti kuniambia eti mimi mwanaume eti tuende sijui nimekumisi anapata. Lakini mimi nina ujasiri kwa sababu mimi nakupenda, nakupenda. Lakini wewe unanichezea wewe. Wewe unanichezea, nishakujua.
Sawa, sikiliza. Wewe unachohitaji ni muda wangu, si ndio?
Ndio.
Okay, sawa, mimi na muda sasa hivi. Nipo free leo.
Sawa, twende basi nyumbani kwenu chap chap.
Tina, mimi najua kweli unahitaji muda wangu mpenzi wangu. Lakini pale nyumbani kuna wageni wapo pale. Ningependa nikupeleke nyumbani kama kawaida yetu. Sasa mimi kukupeleka pale nyumbani sasa hivi itakuwa changamoto, italeta picha mbaya kwa upande wangu mimi. Alafu ni mpenzi wangu, mimi sitaki mimi nipate matatizo kwa ajili yangu. Sitaki.
Kwani Rashidi, Kevin mimi anifahamu? Huyo Lina mimi anifahamu? Wote anifahamu. Mimi siona kitu ambacho kinaharibika hapo.
Kwani unakuwa hivyo? Kuwa mvumilivu basi, mimi sio kwako lakini. Mimi naenda wapi? Mimi nipo na wewe. Shida yako ni nini sasa? Okay, sawa. Twende basi nyumbani kwako.
Unajizima data eh? Unajua kama mdogo wangu karudi kutoka shule, yupo likizo pale nyumbani kwangu. Na hilo wewe unalijua.
Nimesahau. Hajambo lakini?
Hajambo, sikuja kumsalimia.
Okay, sawa, nitakuja.
Mimi naamini hapo hamna kitu ambacho kimeharibika. Kuna mtaa wa juu hapo, kuna sehemu, kuna hoteli. Kwa hiyo mimi nasi tuende tu tukatulie, mimi na wewe mpenzi wangu tu enjoy. Yaani siku ni ya kwetu mimi na wewe.
Una pesa?
Yaani hapa niko full package.
Ndio maana nakupenda. Yaani kwenye mapenzi ambayo nimeingia katika ubalako, sijawahi kujutia hata siku moja. Twende.
Aya, kinachokufanya unalala saa hizi saa 7 mchana hii sijui saa 8 una kinachokulazalaza hapo kama mjamzito kitu gani?
Wewe acha tu mwanangu. Jana usiku sienda zangu club, nimerudi geto alfajiri, nimefika nimeoga tu nimepita ofisini.
Unajua kuna mambo unanichekesha sana.
Kwa nini?
Yaani wewe ni mzee wa sarakasi tu, mzee wa sarakasi, yaani ndio unachowazaga. Hujawahi kuwaza maisha yako hata siku moja.
Maisha ndio yale yale siku zote, kama kalenda tu.
Sasa sikia bwana, usilale, nisubiri hapa kuna kazi nimalizie, then tuondoke maana.
Huyu kwa
Yaani bosi, sio muda mrefu mmepishana hapo, ameshamaliza kazi zake na kuondoka. Si unajua sasa hivi tena yupo kwenye harakati za mume wa mtu. Kwa hiyo yani da.
kaondoka sasa hivi au hajaondoka sasa hivi?
Bosi kaondoka muda si mrefu. Nadhani ukimwahi tu hapo nje utamkuta, maana hajafika mbali.
Sawa. Kwamba hajapanda usafiri?
Sina uhakika.
Ila fanya fanya haraka maana alikuwa anaongea na mke wake sasa. Kwa yao ni soma gorofa ya posta. Sasa yeye kuna ambi unamlembea nini? Unashindwa kumwambia ukweli. Sasa Kevi ametoka anaongea pana mke wake amempigia simu na unamjua Kevi kwa mke wake kafa kaoza ananuka.
Sasa wewe vai.
Yaani anamnuka mke wake tu.
Masuala watu wa familia unatakiwa uache, wewe ache hapa ofisini mpaka bosi aje umwambie anamuhusu. Kuna muda mwingine unatengenezea watu chuki, waanze kukuchukia kwa mbe wako uliokuwa nao.
Yaani mimi mtu akinichukia atakuwa anajipa stress za bure kwa sababu mimi mwenyewe kitu kidogo kama kinuka afu niweke kwenye moyo wako utakuwa unajisumbua. Alafu kuna ambe hivyo wewe bosi na Kevi unaelewa mienendo yao.
Kwani wewe maneno gani?
Yaani wanaviziana viziana kama paka na panya hivi, mfano unaelewa vizuri.
Nimetoka DJ sijamuona.
Usikute kachukua boda boda bosi.
Nani achukue boda boda? Kevin huyu huyu.
Hey, nyie hamumjui Kevi. Kevi anapiga guyo. Hey, anakanyagaga huyo 1 2 3. Na mimi nilijua tu. Maana alikuwa anaongea na mke wake kwenye simu sasa hivi. Kwa hapa najua atakuwa amefumuka kama mshale. Anamuwai wife to be. Na we uoe. Enzi anawahi saa 7 nyumbani.
Bosi, kwani Kevin uko una shida naye gani? Kama kuna kazi unahitaji kumpa, niachie hata mimi na kisha nitaifanya vizuri.
Hapana. Nilikuwa na shida naye private.
Ah, ni shida binafsi.
Ushaambiwa private uelewi.
Bosi, yeye vai vipi? Mimi naongea naye anaanza kudakia dakia. Mimi mbona naongea kistaarabu?
Aya basi kazi njema.
Ah, na kwako pia bosi. Cheko umechekesha mshamba, mchanganyikiwa.
Private mushu, so private issue.
Oh, mimi sikufichi, mimi sikufichi.
Hiyo inaitwa private mushu.
Sio private mushu, nisikilize. Mamangu, mimi kija kuwa mwanamke mfupi kama wewe, labda nimechanganyikiwa.
Na sisi ndo tuliobaki mjini. Ukitaka hiyo mingongoti utajua kazi kuongeza majini kwenye majumba yenu.
Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule wangu muhimu. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule wangu muhimu, umweleze afahamu.
Mbona umeacha kuimba? Unajua nimeingia sebuleni pale nikakuta tu mkoba wako na simu, ila wewe sikukuona. Wakati naingia chumbani ndo nasikia sauti ya nyimbo. Hiyo nyimbo ndio imeniita kuingia huko. Kumbe upo unamfanyia shemeji yako safi.
Ndio, nimekuja hapa lakini kwa bahati mbaya sijamkuta mtu yoyote. Nikaingia chumbani kwetu nikaona kuko safi, lakini nilipoingia kwa Rashidi nikaona kama kuna mazingira machafu, nikaona bora nimfanyie usafi kidogo.
Hicho kitu ndio kinanifanya mimi nikupende sana Lina, kwa sababu kiukweli wanawake wa design yako ni wachache sana. Yaani unafika chumbani kwa shemeji yako na kumfanyia usafi, unafanya usafi nyumba nzima, sio wanawake wote wanaoweza. Wengine masista du bwana. Kushika ufagio, kutandika kama hivyo kwao ni jambo gumu sana. Lakini tofauti kwako. Hongera kwa hilo.
Asante, nashukuru sana mume wangu kipenzi.
Basi sawa, mimi niko chumbani.
Sawa.
Endelea sana hiyo nyimbo basi, nitakuwa naisikiliza huku nimelala kweli.
Hivi kaka, kwa nini siku moja na mimi usinifikishe ofisini kwako nikaangalie mazingira ya kazi?
Umeongea jambo zuri sana. Nafikiri tufanye hivi hivi karibuni.
Itakuwa vizuri, unajua nahitaji nipafahamu kwa sababu unajua siku zingine naweza nikaambiwa bana, nikaweza nikaenda kwenye yale mazingira yangu kitambo ya mazingira yangu ya nyuma nilipokuwa nafanyia kazi before. Naweza nikafika kule bana nikaambiwa kuna mzigo nataka nifikishe mahali fulani. Kwa hiyo naweza nikashindwa kufika kwa sababu sipafahamu.
Lazima ofisini utakuja, Rashid. Lazima. Ulikuwa wapi? Kuna mida wakati narudi sikukukuta. Ila nikamkuta shemeji yako chumbani kwako kule anafanya fanya usafi.
Lina.
Sasa kuna shemeji yako zaidi ya Lina?
Lakini sikumtuma mimi.
Rashidi, kitu ambacho kijui, nampenda Lina kwa sababu ni mwanamke ambaye ni tofauti na wanawake wengine wote. Ni mwanamke mwenye nidhamu, upendo, heshima, lakini pia mchapakazi.
Hivi unafikiri angekuwa tu mwanamke wa ovyo ovyo angefanya usafi chumbani kwa shemeji yake? Eh?
Hamna. Lina ana heshima sana.
Sana.
Yaani kiukweli kaka, ni hapo mpata mwanamke hapa. Yaani kama ndo kusema wahenga wanasema kwa mpata jiko.
Rashidi, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi kumuoa Lina kwangu ni bahati. Sijui unanielewa? Na sitoruhusu mtu yoyote ama kitu chochote kinipokonye hiyo bahati. Yaani niko tayari hata kuua mtu. Vipi ndugu yangu? Ndio hivyo ndugu yangu. Mimi kwenye swala la kumuoa Lina. Pole bana, vipi?
Ah, maji haya.
Usinywe maji hivyo. Tatizo lako maji unataka kunywa kama soda.
Ah, kwa hiyo uko tayari kuua yani kabisa.
Rashidi, nimeshakwambia mimi kumuoa Lina kwangu ni bahati. Usiruhusu bahati yako ikapita kwa sababu ya ujinga wa mtu mmoja. Sio, unanielewa? Yaani mimi ninavyoongea na wewe hapa, mimi kwa Lina nimekufa nimeoza.
Basi kaka, mimi niko ndani.
Sawa, hamna shida. Yuko wapi Lina?
Nadhani yuko ndani pia.
Basi sawa.
Chumbani kwake.
Utanisemeshea tu hapo ukipita hapo mlangoni.
Haya.
Ah, angalia maji hayo.
Ah.
Maji hayo. Yatakutoa roho. Oho.
Ah, shemeji yake.
Mambo vipi shemu?
Unyama ni mwingi.
Unyama ni kibao. Mambo vipi?
Poa, hepi yuko wapi?
Ah, anaumwa umwa, nimemwacha nyumbani leo, nimetia mzigoni mwenyewe.
Anaumwa, umeamua kumfungia. Wewe ndio upendaje udemu wako haya anatoka toka.
Anaumwa na anaumwa, si unajua lakini mali safi ile.
Ah.
Anaumwa, nimemwacha mama atulie nyumbani.
Una balaa.
Niambie shemeji yangu.
Umenoga.
Au sio kama wewe? Niambie, karibu.
Haya. Hapa kuna nguo boyfriend wangu aliniletea. Sasa hizi nguo mimi sikuzipenda. Kwa hiyo nimekuja hapa unisaidie shemeji yangu tufanye mabadilishano.
Sasa mbona hizi nguo zina balaa hivi? Kwani hujazipenda si shemeji? Mbona nguo za moto sana hizi?
Ah, basi tu mimi sijazipenda yani.
Niambie shemeji yangu. Sasa hizi mimi siziuzi, hizi nampelekea shosti yako akapendeze. Niambie shemeji, unataka nini?
Ndio maana hapo shemeji yangu ninapokupenda, ninapokukubali.
Mani wewe.
Una baya.
Acha basi, nakupenda na mimi. Niambie shemeji.
Ah, nataka tu nanilio suruali mbili na t-shirt moja.
Ah, imeisha hiyo.
Ah, shemeji.
Jinsi mbili. Si unampelekea mnyamwezi wangu?
Na t-shirt.
Ah, yule najua vitu vyake, ngoja nikupe mavitu yake.
Ah, si unajua nataka nirudishe fadhila.
Unaona hii jinsi ina balaa hii.
We! Yeah.
Oya. Ah, yule mnyamwezi mimi namkubali.
Ah ah.
Sikia. Chukua hii. Ngoja usiwe na mapepe. Alafu yule jamaa yule anapenda vitu fulani white white.
Ah.
Pelekee na hii kitu white hapa.
We.
Atawaka.
Imeenda.
Sasa sikia, ngoja nikutafutie t-shirt moja ya Kinyamwezi pia. Shirt
Ah, ana shem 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 wawe.
alafu yule si anapenda unyamwezi, chukua hii. Chukua hii.
Hiyo nzuri eh?
Chukua na hii. Hii itamfaa. Hawezi kataa. Hapa si ndo madini, hapa si ndo chimbo.
We.
Wanyama wote wanapoaga hapa. Au sio? Ngoja nikufungie tayari shemu wake.
Hey, shem huyo.
Ana balaa.
Aha. Ah. Msalimie Epi bwana ukienda.
Usiogope, usiogope.
Haya.
Tampa maua yake. Ah, shem lakini asante shemeji, umenoga lakini.
Haya, mwambie augue pole. Naye pia.
Chosti yako lazima akapendeze sana.
Ah, uhakika.
Akawake na yeye.
Oya, salimie sana muuni wangu, mwambie namkubali. Atokee ofisini basi.
Msanii wako.
Se.
Haya bwana.
Haina noma shemeji.
Tamsalimia sana.
Poa, karibu sana.
Haya.
Poa poa.
Wakati tunaanza ya mahusiano, sikutegemea kama angefika hapa alipofikia leo. Mwanzoni nilitegemea furaha, lakini kwa sasa hivi naona naelekea kwenye hatari. Hivi ulikuwa na sababu gani za kwenda chumbani kwangu kufanya usafi, hali ya kuwa unajua muda mume wako mtarajiwa kurudi umefika?
Rashidi, kwa nini kila siku unapenda kunitoa mimi akili? Mimi si mtoto mdogo. Kila ninachokifanya ninajua. Alafu naki kimetokea kama ajali tu. Unahisi mimi nilipenda kitokee hivyo? Labda nikwambie kitu. Kevin wala hafikiri hivyo unavyoviwaza wewe. Ila kupitia huu wasiwasi wako utamfanya agundue kila kitu tunachokifanya.
Unajikuta unaongea, kumbe mjinga mmoja tu. Hivi unajua mnapitia hali gani kwa sasa? Unajua ni matatizo gani mimi naipitia? Sina amani, sina raha, sina furaha kabisa kwenye kaa kwenye nyumba.
Rashidi, kwa nini lakini kila siku unapenda kunilaumu mimi tu? Hakuna jambo lolote ambalo mimi naweza nikalifanya kwako kaonekana jema. Yaani kila kitu chochote sasa hivi ambacho najaribu kuongea na wewe lazima unijie juu, lazima uniseme vibaya. Kwa nini nimekukosea wapi mimi?
Lina, huoni makosa yako? Yaani chumbani kwangu umefanya kama chumbani kwako vile. Na wakati unajua hasa wewe una chumba chako na mume wako. Lina, naomba uwe na mipaka. Narudia tena, uwe na mipaka. La sivyo haya mahusiano, haya mapenzi nitayavunja. Na narudia tena nikwambie, mazoea kuingia chumbani kwangu, naomba ukome.
Lina, vipi? Mbona naona kama mna mazozano hapo? Shida?
Hamna kitu chochote eti.
Rashidi, mnabishana nini na shemeji yako?
Kwema, unajua Rashidi ni bishi sana. Mimi nimemwambia hivi, siku ya harusi yetu inabidi avae suti. Anakuambia yeye hawezi kuvaa suti, anavaa ile mavazi yake ya kisanii. Eti anakuambia kabisa anavaa na hereni. Mimi ndo namwambia kabisa, wewe unajua siku ya kwanza kuna ugeni tofauti tofauti, wageni waalikwa wako pale. Afu nataka kweli kutuvalia hereni kweli na nguo zako za kawaida. Anakataa eti wewe mume wangu unaona bora avae mavazi gani hapo?
Rashidi, kwenye hilo swala mimi moja kwa moja naungana na shemeji yako. Usije ukatutia aibu na mavazi yako ya kiuni. Tena ikiwezekana na hizo nywele zako ufumue.
Sasa kaka, kama ikitokea nywele zangu mimi nikafumua, hizi cheni zangu nikaacha kuvaa, itakuwaje sasa siku ya harusi unataka nifanane na wewe? Mimi ni msanii bana, kwa inabidi niendane na mambo ya utandawazi.
Hayo masuala yako utandawazi hayo. Usije na siku ukatuacha wazi mbele ya wageni. Umesikia bwana Rashidi? Tafadhali. Na ukikosa suruali pana pana kidogo, utakuja nitakupa za kwangu zile.
Kwa hiyo kaka, wewe pamoja na shemeji hapa mmeamua kuungana kunikabili mimi mnyonge, si ndio?
Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Wewe hapo haki hauna kwa kweli. Utatusikiliza sisi. Tena kwenye hilo kwa makini, sawa bwana Rashidi?
Shemeji,
mimi nipo ndani. Endeleeni na mabishano yenu, sawa eh? Rashidi wewe.
Sawa sawa.
Wewe, masuala ya kuniambia kwamba mimi na wewe tunaweza tukaachana yawe mwanzo na mwisho. Rashidi, mimi ndo mwenye ufunguo wa haya mahusiano. Mimi ndo wa kuamua nifunge au nisifunge.
Umependeza sana mpenzi wangu.
Asante.
Jamani, hivi vitu sijui vya wapi hivi, sijai kuviona. Utafikiri malingi ya baskeli. Si ndo acha kukupenda daima. Kwa muonekano wako tu yani, hata tukienda sehemu kule wanasema nina mtoto. Niambie mpenzi wangu, mbona kama umepoa poa?
Hamna, sijapoa wala nini.
Uko fresh kabisa?
Niko fresh.
Okay, sawa. Vipi? Ulipata zawadi zangu?
Ndio.
Jamani, hata kusema asante. Vibaya hivyo.
Kwa hiyo wewe umenitumia hizo zawadi zako uje kunisimanga au ni kitu gani?
Hapana Mai. Sina maana hiyo. Yaani sina maana hiyo kabisa. Umeenda mbali na umefika mbali. Vipi lakini zilikutosha? Zilikuwa fresh?
Ndio zilinitosha.
Yaani sio kubwa fresh ni. Kwani nilikadiria fresh?
Zingekuwa kubwa ningekwambia bwana. Zimenitosha.
Eti maneno.
Yaani sina hata maneno ya kukwambia. Yote yameniishia.
Kwa nini sasa kuishi?
Yameniishia jamani.
Okay, basi sawa. Mimi nadhani tukionana siku nyingine nikikuona umezivaa hizo nguo nitafurahi zaidi.
Sawa. Utanikumbusha? Maana mimi huwa nakuaga msaulifu sana.
Jamani. Itabidi wewe nikupe sana karoti, ule sana karoti. Kwa hiyo sawa, nitakukumbusha. Hamna shida.
Sawa.
Lakini tena mpenzi wangu, mbona kama umebadilika hivi? Yaani kweli nashindwa kukuelewa. Hapo nyuma ulibadilika ni mpaka nikasema, sasa hapa mpenzi wangu kanyoka kwenye mstari. Yaani mpaka mimi mwenyewe nikaa najidai, yani mapenzi shata shata. Lakini sasa naona kama tena umebadilika, yani kama vile tuna ugomvi mimi na wewe. Vipi mamangu? Kama nina tatizo ama nina kosa nimekosea niambie ili nikuombe msamaha, turekebishe, tuendelee na safari yetu.
Cha kwanza sijabadilika, mimi sio kinyonga. Cha pili, Tina ambaye umemzoea wewe ndio yupo hapa sasa hivi. Sasa mimi sijui kitu gani ambacho mimi nimebadilika. Mimi naona tu niko sawa.
Ni sawa kwa sawa, lakini hata majibu yako in short unavyonijibu, yaani unanijibu shortcut sana.
Niambie wewe unataka kujibua vipi? Niambie Tina nijibu hivi. Maana mimi naona niko right hapa. Si nanili hapa situkani. Hauna kutukana mwenzangu.
Mimi ninachotaka. Unakumbuka kipindi cha nyuma kile? Tulivyokuwa tunaongea vizuri. Yaani sio shortcut kama hivi.
Majira huwa anabadilika.
Kwa hiyo una mwezi mchanga. Haya mama sawa, nitakuzoea tu lakini nifanyaje? Na wewe ndo mpenzi wangu. Sina jinsi.
Tufanye hivyo hivyo.
Unajiandaa muda mrefu.
Meshaanza.
Tunamaliza lisaa. Subiria.
Sasa mimi hutaki nijitengeneze vizuri jamani.
Jitengeneze mama.
Kama kuna sehemu kuna kajasho nafuta, kapoda kamezidi nafuta.
Sawa.
Ila mimi mnaniachaga wewe kitu kimoja. Yaani mtu unachana nywele alafu kuna zishika tena na mkono. Hapo unachana unavuruga nywele.
Na hakikisha zimenyooka.
Ni wewe. Sawa baba.
Uko tayari hapo?
Mimi niko tayari, sina maana kuangalia wewe.
So nimalize kuvaa viatu hapa, tunataka kutoka ndio niambie nimesahau sijui kitu gani chumbani, nimesahau kupaka poda.
Mimi niko tayari bwana, nimemaliza. Nakusubiria wewe tu. Kuna kitu nimekisahau.
Au geni huko. Karibu.
Asante. Habari yako Kevin?
Safi.
Vipi mtarajiwa za hapa?
Salama.
Vipi uko tokako? Kwema?
Salama, namshukuru Mungu.
Okay.
Nimewavamia tena jamani.
Karibu. Na sisi ndio umetukuta tunajiandaa kutoka hivyo.
Mmependeza.
Asante, kawaida yetu.
Au ndo maandalizi ya shamla shamla ndo zinaanza sasa hivi yani.
Mambo ni mengi muda mchache.
Kwa kweli.
Karibu.
Asante. Rashidi nimemkuta?
Yupo chumbani kwake.
Basi sawa. Naomba nikamuone.
Hamna shida, ila sisi tunatoka hivyo hapa, hutotukuta.
Aya sawa. Mnaweza mkanikuta au?
Hamna shida. Jisikie tu uko nyumbani. Sawa. Lina. Lina. Vipi tena?
Niko sawa.
Mbona unatatatika?
Hapana kipenzi changu, niko poa.
Hauko sawa. Kwa nini umebadilika ghafla? Hujapendezwa na ujio huyo mgeni?
Ha?
Hujapendezwa na ujio wa mwanamke wa Rashidi?
Unaweza kuongelea mada gani hizo?
Tuachane na hayo. Hebu jiandae haraka haraka tuondoke.
Nakuuliza tena, kwa nini unaongelea hizo mada? Kwanza zimetokea wapi za kwamba mimi sijapenda ujio wake?
Na kuona umebadilika. Umebadilika kabisa, mudi yako yote imepotea.
Kwa mimi huyo ndo anibadilisha.
Mama, tusigombane. Peleka Chanu ndani tutoke.
Sitoki. Yaani mimi vitu vidogo tu mimi kwa niko sangu mimi nikumwangalia mpaka unasema kwamba yule kanitoa mimi kwenye mudi, siendi kokote, mimi nabaki hapa hapa ndani.
Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi nantoka, mapenzi yamekuwa msiba yaniumiza, kipofu sioni, upofu moyoni wangu rubani umedondosha chuo. Ila nakuombea za uliniona njaa, gonjwa pasipo dawa ukanionea, ila nakuombea